Ijumaa nzuri kabisa tarehe 25 mwezi wa 6 2021, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema kilichomtoa kifungoni Mwakalebela hiki hapa, ni katika ile adhabu ya Mwakalebela. Habari nyingine katika gazeti inasema wagombea TFF na saa 36 ngumu. Gazeti jingine, gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa inasema Yanga saizi yetu, yasema biashara. Makocha kila mmoja atamba kushinda leo na kutinga fainali, lakini rekodi zaibewa nini Yanga au biashara? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Gomes afunguka usajili mpya Simba. Ronaldo afikia rekodi ya mabao mengi kimataifa. Na gazeti Majira linapambwa na habari kubwa inayosema tambo za tawala mechi ya Yanga biashara. Wasema kombe lazima litue Jangwani, vita ya Simba Azam kumalizwa majimaji. Kiduku atoa kauli za kibabe. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine anasema Mwakalebela sasa huru, kilio cha hamia kwa Katabazi. Gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga kufa au kupona leo. Michuano ile ya Azam Sports Federation Cup katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi huko mkoani Tabora. Mwakalebela kidedea TFF. Ruvu polisi nguvu sawa. Simba Azam tambo tupu. Na habari nyingine nasema Rich Mavoko aandaa tamasha kubwa. Ligi ya wanawake hakuna kulala. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Gazeti Uhuru Vijijini lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga biashara ni kufa au kupona leo. Mwakalebela aibwaga TFF. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine nasema mechi katika mchezo wa kombe la FA hatua ya nusu fainali ya kwanza ni Yanga biashara kufa au kupona leo katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi huko mkoani Tabora. Ronaldo kasi yake balaa. Na habari nyingine nasema usajili wa wagombea TFF moto. Nyota Mtibwa Sugar kugawiwa viwanja. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine nasema Simba ya haha kumsaka mrithi wa Miquissone. Gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inasema Biashara United kuinyamazisha Yanga Azam Sports Federation Cup leo. Neymar asema wachezaji Afrika hawajitumi. Yanga yasambaza upande Tabora. Sio upendo. Haya bwana. Ndivyo jinsi ambavyo habari hii imechapa katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Gomes afichua siri ya kumchezesha Chama. Habari kamili katika ukurasa wa 20. Na habari nyingine nasema album ya Harmonize namba 1 Audiomack. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa nasema Kamusoko ampa Manji striker, atamba heshima itarudi. Na habari nyingine nasema Simba hili balaa zito, Gomes wachezaji wajifungia kwa saa 3. Fainali ile ni kati ya Biashara United na Dar es Salaam Young Africans katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi kuanzia mishale ya saa 9:30 leo itakayopigwa huko mkoani Tabora kwa mchezo wa nusu fainali ya Azam Sports Federation Cup. Euro kesho Jumamosi ni Italia versus Austria saa 4:30 usiku Wembley huko Uingereza. Habari nyingine nasema ratiba yote ya top 6 EPL. Liverpool wapeleka ofa Aston Villa na Arsenal wakomaa na Smith Rowe.
Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili unapambwa na habari kubwa inayosema vita Euro inaanza upya, Arsenal yakomaa na Roe. Na gazeti Championi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema kazi inaendelea, Yanga yateketeza bilioni 1.1 kwa nyota 7. Yanga mzigoni dhidi ya Biashara United leo FA. Hapa ipo Ngimbi, Bryson, Kisubi, Ambundo, Juma, Kibu Dennis na Makambo. Ndio hiyo bilioni 1.1 ambayo wanadai kwamba imeteketezwa na Dar es Salaam Young Africans, wakati habari mwanzoni zilisema kuwa Juma peke yake aliweza kukosti shilingi bilioni 1 peke yake, na sasa imekuwa ni wachezaji 8. Haya bwana, mambo ndio ya Tanzania jinsi yalivyo. Habari nyingine nasema Simba yatua rasmi kwa Makusu, kocha AS Vita athibitisha, Makusu mwenyewe afunguka haya. Habari nyingine nasema wazazi wampeleka Akibu Yanga. Moses Phiri njiani kuja kukiwasha Simba, amalizana Zanaco. Sasa Simba mtaikoma. Ni gazeti la Champion katika ukurasa wake wa mbele. Tumalizie basi na gazeti hili la Ijumaa katika upande wa burudani lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema patashika gari jipya la Mondi, watu watukanana, wakosa usingizi, nadaiwa kuletwa kumzima Kiba, ndege yatajwa. Habari nyingine nasema Wema kujipeleka Wasafi, hilo ni swali. Na habari nyingine nasema Harmonize yasoma alama za nyakati, Mobeto atamba kuoga mamilioni. Na habari nyingine nasema bajeti yaleta neema kwa wafanyabiashara wadogo. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Ijumaa tarehe 25 mwezi wa 6 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Ijumaa njema.